La tetesi za usajili na usajili kamili.
Ndio.
Na tumebisha hodi huko, tuko live na Ahmed Ally, semaji la kimataifa.
Ahmed,
Naam.
salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Habari za kwako bana?
Namshukuru Mwenyezi Mungu bwana, umesalimika?
Niko salama sana, niko vizuri.
Sawa, hebu tufungue fungue makablasha huko kwenye kunako wekundu wa Msimbazi Simba. Tunaona kimya kwenye upande wa usajili, hali ikoje?
Tuko sawa, tuko sawa. Ngome yetu ya usajili iko sawa sawa, na kwa sasa tunamalizia kuwapa mkono kwa heri wale wote ambao tunakusudia kuachana nao, na baada hapo tutaanza kutambulisha wale wote wapya ambao tunawasajili kuelekea msimu ujao. Tuko kimya kwa maana ya kutangaza, lakini kwa maana ya kusajili wachezaji zoezi hilo linaendelea.
Sawa, imekuwepo pressure. Unajua kipindi hichi cha usajili haiwezekani kuficha kwamba mna upinzani na mna ushindani na watani wenu wa jadi. Musa Balla Conte ametangazwa kule, inaonekana kama mmeporwa hivi.
Hatujaporwa. Huyo mchezaji ambaye umemtaja ni kweli ni mchezaji ambaye sisi tunamfahamu na tumewahi kumfuatilia kwa sababu tumekutana naye mara mbili kwenye mechi za kombe la shirikisho, au labda niseme hivi ya kwamba wakati tunashiriki michuano ya kimataifa, kila timu ambayo tunacheza nayo kuna mchezaji mzuri. Mwalimu wetu Fadlu Davids alikuwa akichukua jina lake kwa maana ya kuorodhesha sanjari na kuorodhesha wachezaji wengine katika timu nyingine ambazo wanashiriki michuano ya kimataifa, iwe kombe la shirikisho pamoja na ligi mabingwa. Kwa hiyo jina la huyo mchezaji lilikuwa kwenye karatasi ya mwalimu Fadlu Davids, amemfuatilia na anamfahamu, amemuona vizuri, lakini alipendekeza majina ya wachezaji wengi wazuri hasa kwenye eneo la kiungo. Kwa hiyo kusajiliwa kwa huyo mchezaji kwenda klabu nyingine, sisi kwetu sio pigo, sio tishio na wala sio hatari, kwa sababu bado mapendekezo ya mwalimu Fadlu hasa kwenye eneo la kiungo, bado tuna option nyingi ambazo tunaziendea hivi sasa.
Kwa hiyo hakuwa top in the list kwa mwalimu kwenye eneo hilo la kiungo.
Haikuwa ile roho ya usajili. Unajua kila msimu kuna ile roho ya usajili ya kwamba tukimpata huyu sisi maisha yetu yatakuwa mazuri. Huyo mchezaji hakuwa amefikia hiyo level ya kwamba hii ndio roho yetu ya usajili. Na sisemi hivi kama kujifariji ama sizitake mbizi hichi, nazungumza kutokana na taarifa ya mwalimu wetu Mwalimu Fadlu. Tunakiri ya kwamba jina lake lilikuwa kwenye orodha kama ambavyo yalikuwepo majina ya wachezaji wengi barani Afrika, lakini haikuwa karata yetu ya ushindi. Hii ni kusema ya kwamba kwa yeye na sio yeye tu, wako wengi ambao tuliorodhesha wamesajiliwa na timu nyingine. Kwa hiyo sisi bado mipango yetu ile top 3 yetu bado iko imara, hasa kwenye eneo hilo la kiungo.
Kwa hiyo roho ya usajili mmeipata.
Tunaendelea nayo na tuko vizuri sana. Msabaha, niwahakikishie tu wasikilizaji wa Wasafi FM ya kwamba tuko vizuri kweli kweli kwenye idara. Na mimi niseme kitu kimoja, katika kipindi chote ambacho Simba tumekuwa tukifanya usajili, hiki ndio kipindi ambacho kila tunayemhitaji tunampata bila mashaka ya wale A-list wenyewe. Kila tunayemhitaji mpaka hivi sasa yupo kwenye makabrasha yetu ya kusainisha mkataba. Kwa hiyo tuko vizuri mno yani.
Sawa, kuna swala la kapteni Mohamed Hussein pia kama linatoa homa hivi kwa wapenzi wa wekundu wa Msimbazi, hatima yake ni ipi? Mkataba umekwisha kweli, lakini kisikiki chochote natajwa upande wa pili kwamba huenda akajiunga nao, pressure inazidi kupanda.
Hapana, mashabiki wa Simba wasiwe na homa. Ukiona jambo lolote linaamriwa ama linafanyika ndani ya Simba, basi yapo mambo ambayo watu wamejiridhisha nayo, ndio maana wakafanya hayo maamuzi. Ni kweli Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior captain amemaliza mkataba wake ndani ya Simba Sports Club. Amekiri kwamba yamewahi kufanyika mazungumzo naye huko nyuma.
Kwa ajili ya kuongeza ama kusaini mkataba mpya, lakini mazungumzo hayo hayakufikia mwisho. Kwa sasa sijajua status hasa ikoje mpaka nipate update hiyo kutoka kwa viongozi wangu, lakini ninachoweza kukiri kwamba mpaka anaondoka kwenda kwenye timu ya taifa ya Tanzania kwenye kambi kule Misri, bado alikuwa hajasaini mkataba mpya na Simba Sports Club.
Haya, tutarajie vyuma vinaanza kushuka lini sasa? Maana thank you tushazizoea, shaanza kutoatoa na mnasema mnamalizia vyuma rasmi, sasa vinaanza kutangazwa lini?
Ya, vyuma rasmi vitaanza kushuka mwishoni mwa mwezi huu wa 7. Na tunamalizia tu baadhi ya wachezaji, maana tunachokitaka kukifanya ni kwamba utakapofika muda wa kutambulisha vyuma, basi inakuwa ni kushusha chuma, unaweka chuma, unatoa chuma, unaweka chuma, na hapo hapo tunaunganisha moja kwa moja kuelekea pre-season yetu nje ya nchi. Kwa hiyo tutakuwa na mfululizo wa taarifa hapo kuanzia kwenye utambulisho mpaka kuelekea pre-season. Lakini nachoweza kukwambia tu ndugu yangu Msabaha,
Ndio.
usajili wetu mwaka huu unatia raha sana,
Acha bana.
nakuhakikishia. Na ndio maana hatujashtuka hata kidogo. Huyo mchezaji ambaye ametambulishwa hii leo tunamfahamu, tumecheza naye mechi mbili, tunamjua vizuri, tuliorodhesha jina lake kwenye mipango yetu, lakini wala hatuna mashaka kwa kumkosa yeye. Tunajua tupo katika mstari gani wa kimaendeleo.
Sawa, sisi tukushukuru sana bwana kwa kuungana nasi kwenye Sport Court ya Wasafi FM, na naamini Mungu akijalia tutakuwa pamoja pia studioni.
Nialike nije niweke maneno hapo, watu wamenimiss kweli kweli wa Wasafi.
Ndio, basi kijayo kama Mungu akijalia tuwe pamoja hapo kwenye Sports Arena.
Au ajipangie na siku.
Insha Allah.
Ajipangie na siku au tumpangie siku. Ahmed Ally,
Naam.
ujipangie siku au tukupangie siku?
Nitapanga mimi siku na nitapanga na watangazaji wa kipindi.
Basi shukran sana.
Limepita hilo.
Limepita.